Mtazamaji, huenda baadhi ya masharti yaliyowekwa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona yakaondolewa hivi karibuni. Haya yamedokezwa na Rais Uhuru Kenyatta aliyezungumza mapema hii leo na pia kutangaza kuzidi kupanda kwa idadi ya maambukizi. Na kama Chemutai Goin anavyotuarifu ni kwamba idadi ya maambukizi imefikia watu 1,192.
Ni takriban siku 47 tangu serikali kusitisha safari nje na ndani ya kaunti ya Nairobi na baadhi ya maeneo yanayopakana na kaunti hii pamoja na kaunti ya Mombasa, Kilifi, Kwale na Mandera. Hapo baadaye mitaa ya Old Town kaunti ya Mombasa na Eastleigh kaunti ya Nairobi pia ikafungwa kwa muda baada ya idadi ya maambukizi yanayohusishwa na maeneo hayo kuongezeka maradufu, huku marufuku ya kutotoka nje kati ya saa 11 asubuhi na saa 1 usiku ikitarajiwa kusalia. Kusitishwa kwa safari kunatarajiwa kufikia kikomo tarehe 6 Juni, sasa serikali ikionyesha dalili ya kuondoa baadhi ya vigezo hivyo.
Mataifa yote duniani imeanza kuona hatuwezi kuendelea kusema Wakenya tukae nyumbani. Hatuwezi kuendelea kusema tu Wakenya msiende biasharani zenu, msiende makazi, msiende namna hiyo.
Ikiwa ni janga lililoathiri sekta mbalimbali na kulemaza uchumi wa mataifa kote duniani, Rais Kenyatta amewaeleza Wakenya kuwa jukumu la kuhakikisha virusi hivi vinakabiliwa ni kwa Wakenya wenyewe, kwani baadhi yao huenda wakapuuza maelezo yaliyotolewa, hasa yale ya kutokongamana na kukaribiana.
Na tukifungua hii ugonjwa ukianza kuenea, Wakenya lazima mujue ya kwamba itaenea, kwa sababu sisi wenyewe, mimi Uhuru, Matiang'i, wewe na ule mwingine, hatujatimiza yale masharti ambayo tumepatiwa.
Shirika la Afya Duniani lilitoa ilani hivi majuzi kwa virusi vya korona vitasalia kwa muda na kutaka mataifa kuweka mikakati zaidi ya kurejesha hali ya kawaida huku yakiendelea kukabiliana na virusi hivyo.
Wakati umefika, na nimeambia mawaziri wetu na haswa maofisa wetu wa afya waanze kuambia Wakenya, waanze kuwaeleza Wakenya ya kwamba hatuwezi kuendelea na lockdown, hatuwezi kuendelea maisha na curfew.
Na huku tangazo la rais likiwa afueni kwa baadhi ya wanabiashara na hasa wale waliokosa ajira, hofu inaendelea kutanda, kwani tangu serikali kuimarisha vipimo vya watu wengi na kupima watu zaidi, idadi ya maambukizi imezidi kuongezeka.
Wewe uko na jukumu ya kuhakikisha umechunga mwenzako. Tukianza kupanua na kufungua uchumi wetu, wewe ujue ya kwamba usipotii masharti ambaye tumepatiwa, sio wewe peke yako utaumia, unaumiza pia mwenzako kwa kazi ambayo unafanya. Ukienda nyumbani umeumiza mama, umeumiza mtoto.
Wakati huo huo, maambukizi mapya linakiliwa, japo habari njema ikiwa kwa wiki nzima hakuna kifo kilichoripotiwa kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.